Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Katika kuelekea siku ya uhuru wa vyombo vya habari Zanzibar, waandishi wa habari kwa kushirikiana na vikundi vya michezo wamefanya usafi katika fukwe za Kizingo, mkoa wa Mjini Magharibi, ikiwa ni miongoni mwa shamra shamra za kuelekea siku hiyo ambayo kwa Zanzibar inatarajiwa kuadhimishwa siku ya Jumapili ya Mei 22 mwaka huu. Usafi huo uliofanyika katika fukwe hizo ulihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, ikiwa ni kuunga mkono juhudi hizo, ikiwa na lengo la kupelekea ujumbe kwa jamii katika suala zima la kuimarisha usafi katika mazingira ya mji. Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Simai Saidi amesema waandishi wa habari wana dhima kuhakikisha jamii inapata elimu kuhusiana na suala zima la kuweka usafi katika jamii.
Ajenda mtakayobeba kuhusu mazingira na kufanya usafi ni kitu kikubwa, na kwa mnatusaidia sisi ndani ya serikali katika kuhamasisha. Tuna tatizo kubwa sana la elimu watu katika utupaji wa taka, hasa katika maeneo ya mjini. Cha kushangaza ni vijana wa mjini wenyewe, sisi tunaoishi huku, mtu anachukua taka na kula anatupa chini. Kwa tuna changamoto ya dustbins. Mtu anapanda kwenye gari anamaliza kuchukua ndizi au chochote anachukua anatupa nje ya gari, hata kwenye madaladala. Kwa hiyo mimi ningeshauri katika juhudi ambazo mtachukua kwa kalamu yenu, lakini pia katika wale ambao wanaotusemea, hebu tuundeni japo kikosi kazi katika cha waandishi katika kutoa elimu maalum katika masuala ya mazingira na usafi, muweze kutushauri vizuri nini cha kufanya. Kwa sababu mjini kuna rafiki yangu mmoja aliniambia ni chaka la watoro, kila mmoja amekuja, hakuna ownership. Sasa kila mmoja anafanya anavyotaka. Leo tukishuka huko chini, mambo mtakayokuta yatakuwa sio mazuri. Lakini hata mjini kwetu Mji Mkongwe na mitaani, sokoni, tunatupa sana taka. Kuna siku tulichukua vikundi watoto tukawafundisha jinsi ya kujali mazingira na taka, mwisho tukawapa ice cream. Basi yale makava ice cream wachukua wakatupa chini. Kwa hiyo kazi nzima imekuwa haina maana. Sasa tujitahidini kutoa elimu, lakini pia kuwasomesha watoto wetu umuhimu wa usafi. Mtu aweze taka zake kuzihifadhi nyumbani kwake, maeneo yake husika. Lakini pia wanapokuja wageni wanatusema wakati mwingine. Naposema mgeni tuseme mzungu, mgeni hata mwenzetu Mwafrika, hata akitoka hapo Bongo tu akishuka hapa anakwambia ni mbona hapa Zanzibar takataka nyingi. Moshi ni mji ambao unasifiwa sana kwa mazingira mazuri ya usafi, kuna fines watu wameweka. Na wewe sasa hivi ukimwona mtu anatupa taka, mseme, usimwache, mwite wewe mchafu wewe, tafuteni jina mbambikeni. Nyinyi waandishi wa habari mnalo jina, hebu tafuteni jina, mkiona mtu mchafu mwiteni jina, mchafu kutupa taka.
Nao viongozi wa taasisi, jumuiya na vikundi vya michezo wamepongeza hatua hiyo, kwani kufanya hivyo ni njia mojawapo ya kuhifadhi mazingira.
Waandishi wa habari wanapata haki zao na za kutoa habari, na wananchi wanapata haki yao ya kusikiliza habari kwa kiasi kizuri sana. Na waandishi wa habari tunashukuru wameelimika kwa kiasi kizuri na wamehamasika kuweza kujiendeleza ili kuweza kutoa taarifa vizuri. Lakini kama tunavyojua kuna changamoto ambazo zipo katika sekta, likiwemo hilo baadhi ya waandishi wa habari hawajapata fursa ya kujiendeleza, lakini pia tuna mapungufu ya kwenye sheria zetu za habari, hasa tukizungumzia ule uhuru wa kuweza kujieleza. Kwa mfano, kuna masuala ya usajili hayako sawa na yanachukua muda mrefu na anaweza pia chombo kisisajiliwe. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo, lakini tunashukuru tumekaa hata na Wizara ya Habari kuangalia jinsi gani tunaweza tukavirekebisha kwa pamoja, na michakato imeanza na Mungu atajalia inshallah itafikia hatma ili tuweze kuweza kuboresha habari zetu, lakini pia na waandishi waweze kufanya kazi kwa kitaalamu na wenyewe na kufuata maadili.
Kwa hiyo leo nimeshiriki hii, tumeshirikiana na waandishi wenzetu katika kusafisha fukwe hii, kuonesha jinsi gani kwamba na sisi ni sehemu ya jamii na ni sehemu ya nchi yetu katika kuhakikisha nchi yetu inakuwa safi na ili iwe sehemu moja ya vivutio ya watalii na kuongeza pato la nchi yetu. Kwa hiyo kwetu sisi ni sehemu hii, na nafikiria usafishaji huu tusome kutoka hapa waandishi wa habari kwamba sisi kipande kidogo tulichosafisha kimependeza, lakini huko mitaani je, nchi yetu tunaisaidiaje? Kama mitaani, kama hapa tumefanya hivi, basi na mitaani kwetu huko tujitahidi kwamba kila mtu alipo sehemu yake ahakikishe kwamba pamekuwa safi na wanasomesha watu kuelekea katika usafi. It means kwamba Wanahabari tuna jukumu na sisi kuja hapa tunasoma kwa hili kwamba tuna jukumu na sisi la kuhakikisha kama nchi yetu iwe safi na yenye kuvutia kabisa.
Leo sisi nafikiri tumefarijika sana kuona kuwa tumeshiriki katika zoezi hili la usafi wa mazingira, lakini vile vile kuadhimisha siku ya wanahabari duniani. Na tumefarijika kwa sababu tumeona kuwa umuhimu ni mkubwa zaidi, na sisi kama wana mazoezi tumehamasika sana, na tuna utaratibu ambao tayari tulikuwa tumejipangia vilabu vyetu hivi vina utaratibu kupita katika fukwe nyingi katika Zanzibar ili kuona kuwa tunafanya usafi wa mazingira, lakini katika jukumu lile la kuona kuwa utalii wa Zanzibar unakuwa vizuri, lakini na kuweka mazingira vizuri ya usafi katika miji yetu pamoja na fukwe za utalii katika nchi yetu. Lakini vile vile tumefurahi kuona kuwa tumejumuika pamoja na wanahabari wenyewe, lakini na Mheshimiwa Waziri alikuweko, kwa hiyo tumefurahi sana. Lakini hili vile vile kama nyinyi waandishi wa habari mtakuwa mna jukumu zaidi kubwa, kama alivyoanza kusema Mheshimiwa Waziri pale kwa elimu. Unajua nchi yetu bado usafi haujakuwa uko vizuri zaidi, na hakuna kitu kisichowezekana bila elimu. Kwa hiyo na elimu itafika vipi? Kalamu yenu mkiitumia vizuri, basi itakuwa vizuri zaidi. Tutahamasika wananchi na kuhamasisha wananchi, hasa vijana na wazee, ili kuona kuwa miji yetu pamoja na nchi yetu inakuwa safi na mazingira yake yanakuwa mazuri katika masuala hayo.
Changamoto za uandishi wa habari kwa sasa, tunaweza tukaona kwamba kuna nafuu kidogo katika masuala ya upatikanaji wa habari, lakini pia hata masuala ya kupata vile vyanzo vya habari. Na hii nadhani imetokana na pengine mtazamo wa serikali hivi sasa kuonyesha kwamba kuna ulazima na umuhimu wa watu kuweza viongozi hasa wa serikali na taasisi zake kuweza kuhusiana, kuwa na mahusiano mazuri na vyombo vya habari. Na hii inaleta ule ukaribu wa vyombo vya habari na watoa habari, inasaidia kwa kiwango kikubwa sana kuifanya jamii iwe na uelewa. Kwa mambo mengi yanaweza akafanyika kwa mfano serikalini, lakini watu wakawa hawana taarifa, inakuwa inaleta mawazo, fikra nyingi. Lakini ikiwa vyombo vya habari na taasisi zenye habari zinaposhirikiana kutoa habari, kwa kiwango kikubwa kunakuwa kunapunguza ile changamoto kwanza ya uelewa kwa jamii, lakini hata changamoto ya vyombo vya habari kuvifikia vyanzo vyao vya habari. Kwa hiyo sisi kama asasi za kihabari hapa Zanzibar na kushirikiana, tumeona kwamba kuna umuhimu mkubwa na kufanya haya maadhimisho. Na maadhimisho haya tumeanza leo, lakini kesho tutakuwa tuna kilele ambacho ndani yake kutakuwa na kutakuwa na mada ambazo zitawasilishwa. Na zile mada zitakuwa zinajaribu kujenga uwezo wa waandishi wa habari, lakini pia kujitathmini sisi wenyewe ni kwa kiwango gani na kutathmini vyanzo vyetu vya habari. Na ninapozungumzia vyanzo vya habari hapa tunazungumzia ni sekta za umma na sekta binafsi na hata wale wananchi wa kawaida, kwa sababu hawa ndio wadau wakubwa katika hii tasnia. Kwa hiyo tunapopata hizi fursa za kukutana kama hivi, inakuwa ni wakati mzuri wa kuweza kujitathmini na wakati mwingine kujikosoa na kujisahihisha pale ambapo tunakuta kwamba tumekosea, lakini wakati mwingine ni kujengeana uwezo wa kwenda mbele zaidi au kufanya vizuri zaidi kwa pale ambapo tumepatia. Kwa tukio la leo tunasema alhamdulillah, tunashukuru wenzetu wa hata tulipokuwa tunajaribu kufikiria nini tufanye, tukasema kwamba siku zote tunafanya mambo kuonyesha pengine athari. Kwa hiyo leo tufanye jambo la kuondosha athari. Kwa hiyo tunashukuru wenzetu wa Zabesa na wadau wengine wa habari wameungana na sisi katika kusafisha hii fukwe, lakini ilikuwa ni just kutoa message kwamba tuna wajibu kama waandishi wa habari sio kutangaza yale ambayo tunayaona tu, lakini pia hata kuchukua hatua kwa yale mambo ambayo tunayaona.
Aidha, wamewataka waandishi wa habari kufuata miongozo na maadili ili kuhakikisha tasnia hiyo inakuwa nchini.
Sekta ya habari imekabiliwa na fursa nyingi ziko katika uandishi wa habari. Ni kuwa mwandishi wa habari unakuwa na uwezo wa kujua vitu vingi na kujua fani nyingi, lakini pia tuna changamoto zetu kutokana pengine na mazingira ya ushindani ya sasa hivi yaliyopo ya kibiashara. Kwa mfano vyombo vingine vinashirikiana na kibiashara na watu wengine, kwa sababu ya biashara yenyewe imekuwa kidogo imeshuka, pengine matangazo hakuna. Lakini pia katika waandishi wenyewe wa habari wana changamoto zao pengine za kujua au kutokujua, kwa mfano kufuata sheria na kufuata labda kutekeleza maadili yao ya kazi, ambao haya mawili ndio muhimu sana katika yote hayo, sheria na kufuata maadili ya uandishi wa habari, zile ethical principle za mambo ya habari. Sasa kama mwandishi unataka uwe mzuri sana na unakubalika, unajenga imani kwa watu na taasisi unaofanya nao kazi, basi lazima vitu hivyo kwanza vionekane wewe unavifanya.
Yani unafuata sheria na unafuata maadili ya habari. Kwa mfano, moja katika mambo ya maadili, usimtuhumu mtu kabla hajatuhumiwa au hajahukumiwa na vyombo vinavyostahiki. Kwa mfano, mfumo wa utoaji wa sheria au mfumo wa utoaji wa haki. Sasa huwezi ukasema mtu fulani amefanya kosa fulani, lakini yeye tayari hajafikishwa katika vyombo au taasisi vinavyo. Okay, unaweza ukakuta pengine process ni kubwa, lakini pia hatujatakiwa kutoa maamuzi, hatujatakiwa kutoa hukumu. Sasa tukifika hatua kama hizo, sasa kidogo naanza watu kuna unawakwaza. Sasa mimi bwana sijaingizwa katika hatia, lakini mbona chombo fulani kimenituhumu? Kwa hivyo hiyo ni moja katika changamoto zetu ambayo waandishi wanatakiwa wajirekebishe nazo. Pia sasa hivi kuna mtindo wa vyombo vingi vya habari, hasa hizi redio za kisasa zinakwenda zaidi kwenye burudani kuliko habari. Sasa wananchi hasa kwa ujumla watapenda zaidi angalau wapate habari kidogo zinazohusu jamii zao na zinazohusu nchi zao, na zile zinazowafanya kadri unavyojua unakuwa na habari nzuri na habari safi, inakuwa pia unaweza ukatoa maamuzi mazuri kwa wananchi wa kawaida, hata kwa viongozi wa serikali. Wanavyopata information ndo wanavyopata kuweza kujua maamuzi.
Zoezi la kufanya usafi katika fukwe za Kizingo limeambatana na matembezi yaliyoanza katika viwanja vya Ukomba Wapya.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.